Sababu ya kuirudia tena, sababu ilikuwa asubuhi misa ya kumbukumbu ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, kama nilivyosema mwanzoni, aliishi fadhila za Mama Bikira Maria. Aliishi fadhila za Mama Bikira Maria, alimuiga Mama Bikira Maria. Fadhila kuu aliyokuwa nayo Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu ni fadhila ya unyenyekevu ambayo tumeisikia kwa Mama Bikira Maria, hasa katika Injili ambayo tumeisoma hapa mwishoni. Bikira Maria anasema, mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Hiyo ni lugha ya unyenyekevu. Mimi ni mtumishi wa Bwana na uwe kwangu kama ulivyosema. Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu aliishi fadhila hiyo pia ya unyenyekevu. Lakini jambo lingine kubwa la pili, aliishi maisha ya usafi wa moyo. Bikira Maria alikuwa na usafi wa moyo. Bikira Maria ambaye amekirimiwa dhambi ya asili tangu akiwa tumboni mwa mama yake, hata baada ya kuzaliwa aliishi maisha ya usafi wa moyo. Na Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu ambaye ni kielelezo chetu sisi, maana fadhila hizi za Mama Bikira Maria isingekuwa na watu wanaweza kuziishi, tungesema yeye aliweza kwa sababu alishateuliwa na Mungu tangu mwanzo kwamba atakuwa mama wa Mungu, kwamba atamzaa Yesu, na ndio maana aliweza kuishi hivyo. Kumbe wako watakatifu ambao waliweza kuishi maisha ya kumwiga Mama Bikira Maria. Katika kanisa tunao watakatifu wengi walioishi fadhila za Mama Bikira Maria, na mmoja wapo ni Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu ambaye siku ya leo kanisa linamkumbuka kwa namna ya pekee. Aliishi maisha ya moyo safi, aliishi maisha ya ubikira, alijiwekea nadhiri ya kuishi kama bikira maisha yake yote, na alifaulu na akafanya mambo mengi katika kanisa kama mtumishi wa Bwana. Kumbe ndugu zangu, leo hii tunapoanza mwezi wa Rozari, kama nilivyosema katika utangulizi, leo tunaanza mwezi wa Rozari. Sio mwezi wa Mama Bikira Maria. Tuna miezi miwili katika mwaka ambapo tunakuwa tukimheshimu Mama Bikira Maria kwa namna ya pekee. Kuna mwezi wa 5 na mwezi wa 10. Mwezi wa 5 unaitwa mwezi wa Mama Bikira Maria. Maana tunaposema mwezi wa Mama Bikira Maria, maana yake ni mwezi wa kujifunza na kumfahamu Mama Bikira Maria zaidi, Mariology, kumjua Maria ni nani, Maria kama mama wa Mungu na kumwelewa zaidi. Lakini wakati huo pia watu wanasali rozari. Lakini mwezi wa 10 ni mwezi mahususi kwa ajili ya kusali rozari. Kanisa limeweka hiyo tangu mwanzo, na hili limetokana na utambuzi wa kina na ushahidi wa kutosha wa nguvu ya sala hii ya rozari. Leo hii sitaelezea rozari ni kitu gani au historia ya rozari, sababu wengi mnaifahamu tayari. Hata kwa wale ambao hawaifahamu basi mtaendelea kujifunza. Nataka nielezee tu kwa kifupi, tunaposema umuhimu wa kusali rozari, mara nyingi watu wengine wamechukulia sala hii ni sala ya ziada sana, sala ya rozari. Wengi wamechukulia ni sala ya ziada, lakini kwa wale ambao wanafahamu vizuri nguvu ya sala hii ya rozari, naamini ya kwamba hawaachi kusali rozari hata siku moja. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye ni mtakatifu kwa sasa na ambaye amekuwa ni kielelezo kikubwa cha imani ya Kanisa Katoliki duniani, yeye mwenyewe alisema waziwazi kwamba baada ya misa takatifu, sala yake ya pili inayofuata baada ya misa takatifu, sala yake ya pili inayofuata ni rozari. Ni rozari. Na huo ni ukweli usiopingika. Rozari ni sala kubwa baada ya misa takatifu. Misa takatifu ndio kilele cha sala zote. Misa takatifu ndio kilele cha mambo yote.
Inayohusu imani, ndio sala kuu. Lakini baada ya misa takatifu, rozari ndio sala inayofuata kwa uzito. Haya aliyasema Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Lakini Mama Bikira Maria mwenyewe ametuagiza tusali rozari. Mama Bikira Maria ametuagiza tusali rozari. Alipowatokea watoto wa Fatima, aliwaambia waziwazi, salini rozari. Na kikubwa ambacho alikizungumzia, wasali rozari ili wapate amani, lakini wasali rozari pia ili kuwaombea wakosefu. Wakosefu. Kisha tafakari hilo la wakosefu, tukijitathmini na sisi kila mara ni mara ngapi tunamkosea Mungu, utaona uzito wa sala ile ya rozari. Hii sala ya rozari ambayo ni marudio ya Salamu Maria mara nyingi, ombi lake kubwa ni nini? Unaposali sala ya rozari unatafakari ombi kubwa lililomo katika ile sala. Ombi kubwa ni nini katika ile sala? Kristo. Unaposali Salamu Maria, ombi kubwa katika ile sala ni nini? Tunamalizia ile sala kwa kusema, Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Hilo ndio ombi kubwa katika Salamu Maria, na hilo tunalirudia mara nyingi tunaposali ile sala. Sasa ukiona hilo ombi ambalo ni zito katika sala hiyo, na unaposali sala lazima ujue unachokiomba ni nini. Sio nasali kama unatiririka tu alafu hujui hata unaomba kitu gani. Kila tunaposali Salamu Maria tunamuomba Mama Maria atuombee sisi wakosefu. Na hicho ndicho alichoagiza watoto wa Fatima. Wasali rozari kwanza wapate amani, wawaombee na wakosefu. Na sisi tunaposali tunajiombea kila siku. Lakini kama mmesikiliza masomo vizuri, hasa somo la kwanza, kilichomuibua Mama Bikira Maria mpaka kushika nafasi kubwa kabisa katika kanisa. Maana Mama Bikira Maria tukianza kupanga katika itifaki ya mbinguni, Kristo, unafahamu itifaki ya mbinguni? Wakati kuna tukio la kiserikali au tukio la kikanisa, wakati watu wanapoanza kuaddress, kama yupo mheshimiwa rais pale, makamu wa rais, waziri mkuu, sitaki kuendelea. Katika kuadresi, wakianza kufuata itifaki, wanaanza kumtaja nani? Wanaanza kumtaja rais, eh? Wakimaliza kumtaja rais wanamtaja nani? Makamu wa rais. Wakimaliza makamu wa rais wanamtaja nani? Waziri mkuu. Wakimaliza waziri mkuu, Wale wazee wa itifaki. Wakimaliza waziri mkuu wanamtaja nani? Naibu waziri mkuu. Siku hizi kuna naibu waziri mkuu. Ile imeibuka tu kipindi hicho, haikuwepo zamani. Naibu waziri mkuu, baada ya naibu waziri mkuu, Haya, spika. Basi tuishie hapo. Hiyo ni itifaki ya uongozi wa kiserikali duniani. Turudi kwenye itifaki ya mbinguni. Kianza kutaja itifaki ya mbinguni namtaja nani? Mungu Baba Mwenyezi. Baada ya Mungu Baba Mwenyezi, Mungu Mwana, Bwana wetu Yesu Kristo.
Baada ya Bwana wetu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Baada ya Roho Mtakatifu, Mama Bikira Maria. Maana katika itifaki ya mbinguni Mama Bikira Maria anatajwa wanne baada ya mtiririko huo wa Mungu mmoja. Baada ya mtiririko wa Mungu mmoja katika nafsi tatu, anayefuata ni Mama Bikira Maria. Anayefuata ni Mama Bikira Maria. Maana yeye ndio malkia wa mbinguni, ndio mkuu wa malaika. Hata malaika wote kule mbinguni wanamsujudia. Wakitaka maombi kwa Mungu wanaenda kwanza kwa Mama Bikira Maria, alafu ndio Mama Bikira Maria anaenda kwa Mungu. Sasa katika itifaki hiyo ya mbinguni, kama Mama Bikira Maria anachukua nafasi kubwa namna hiyo ya tukio zima la ukombozi wetu sisi wanadamu, kwa nini tusimpe heshima yake inayostahili? Na ndio maana sisi kama Wakatoliki tunamheshimu Bikira Maria kwa namna ya pekee kabisa. Tunamheshimu Bikira Maria kwa namna ya pekee, tofauti na watu wengine. Watu wengine hawajui thamani ya Mama Bikira Maria, hawafahamu thamani yake. Niliuliza kwanza swali, nini kimemuibua Bikira Maria kushika nafasi hiyo? Kilichosababisha ni nini? Kilichosababisha ni dhambi, dhambi ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu ndio imesababisha Bikira Maria akaibuliwa, akaandaliwa tangu akiwa tumboni mwa mama yake kwamba atakuwa mama wa Mungu, atakuwa mama wa mkombozi. Bikira Maria amechukua nafasi ya Eva, ni Eva mpya. Tumesikia katika somo la kwanza jinsi Adam na Eva walivyoingia katika hali ya dhambi, na hiyo dhambi ndio inautesa ulimwengu mpaka leo hii. Kwa hiyo Mama Bikira Maria amekuja kuwa Eva mpya kwa kumleta Mungu ulimwenguni kupitia yeye kama mwanadamu, ameshiriki katika kazi ya ukombozi, na ndio maana tunamheshimu. Bikira Maria hajatukomboa yeye, lakini ameshiriki katika kazi ya ukombozi. Na tukitaka kujua umuhimu wa Mama Bikira Maria, maana watu wengine hawasaligi rozari, wanahangaika huku na kule, lakini hawasali rozari. Tukienda kwenye litania ya Bikira Maria, tutakuta yale yote tunayoyahitaji katika maisha yetu tunayasali katika litania hiyo. Bikira Maria kwanza ni mama wa Mungu. Bikira Maria ni mama wa msaada. Tunapohangaika katika maisha yetu ya kila siku, kimbilio letu ni Mama Bikira Maria, kumwomba atusaidie. Bikira Maria ni kimbilio la wakosefu. Sisi ambao ni wadhambi, kila mara tunamkosea Mungu, kimbilio letu ni Mama Bikira Maria. Bikira Maria ni afya ya wagonjwa. Kila mara tunaugua magonjwa mbalimbali. Tukisali kwa imani kumwomba Mama Bikira Maria afya ya wagonjwa, atatuombea kwa Mungu, tutapata kupona magonjwa mengi. Magonjwa yako mengi, yako ya kimwili na ya kiroho pia. Bikira Maria ni malkia wa familia. Familia nyingi zina migogoro na mahangaiko. Wangekuwa wanakaa chini na kusali rozari kumwomba Mama Bikira Maria ndo awe malkia wao, hiyo migogoro isingekuwepo katika familia. Familia ikikaa chini, baba, mama na watoto wanasali rozari kweli, hivi kweli mtamaliza kusali rozari, Maria Mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kila saa mmesali, mmerudia mpaka mmemaliza, alafu mkishamaliza mnaanza ugomvi. Kuna kitu cha namna hiyo kinawezekana? Hapo hapo mnaanza kutukanana, wakati mmetoka kutamka utuombee sisi wakosefu zaidi ya mara 50.
Ndani ya nusu saa, alafu mkimaliza mnaanza mbwa wewe. Hivi hicho kitu kipo kweli, kinawezekanika duniani? Sasa kama Bikira Maria ni malkia wa familia, kama familia zingekuwa zinakaa chini na kusali rozari kweli, ugomvi ungetoka wapi? Watu hawaamini katika kusali rozari, sababu hawaamini nguvu ya Mama Bikira Maria. Ndio maana utaona akina baba wengi hata hapa hawapo, wako wachache. Akina baba mlioko hapa, hongereni sana, tuwapigie makofi. Wababa wasaliji rozari, hawajui hata kusali rozari. Leo ukifika nyumbani, mwambie mume wako akusalie rozari mwanzo mpaka mwisho, umpe zawadi ya milioni 1 kama atasali. Lakini ni wanaume wachache sana wanasali rozari. Watu wanaona ni kitu cha kawaida tu, hawahangaiki, lakini hawaamini nguvu ya sala hii. Watu imani imekuwa ndogo sana, imani imekuwa ndogo sana. Watu wanaona ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Rozari ni sala yenye nguvu sana. Mimi binafsi ni shahidi wa nguvu ya sala hii ya rozari. Tulikuwa tunasoma seminari ndogo, tumesoma seminari ndogo Uru Seminari enzi hizo. Sala yetu ya jioni kila mara kama wa seminari ilikuwa ni rozari. Tulikuwa tunasali rozari kila jioni, Jumatatu mpaka Jumapili. Jumatatu mpaka Ijumaa tunasali rozari kwa Kiingereza, Jumamosi tunasali kwa Kiswahili, Jumapili tunasali kwa Kilatini. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo kuanzia Januari mpaka Disemba ni rozari. Na kwa kusali huko rozari tuliona matokeo yake mengi katika maisha yetu kule seminarini. Kwanza tulikuwa tunapata ulinzi wa kutosha kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, lakini tulikuwa tunapata msaada wa kutosha katika masomo, maana kinachowasibu wanafunzi shuleni ni masomo. Na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria tumekuwa tukifanya vizuri sana. Nilikuwa namuelezea mtu mmoja juzi, seminari nilikuwa nasoma mimi kipindi kile, kuanzia tumeanza form 1 mpaka tunamaliza form 4, seminari yetu ilikuwa inakuwa ya kwanza Tanzania. Imekuwa ya kwanza Tanzania miaka 4 mfululizo. Hiyo historia haijawahi kuwekwa na shule nyingine yoyote hapa Tanzania na haijawahi kujirudia tena. Kwa hiyo tangia nimeanza pale form 1 mpaka namaliza, shule yetu ni ya kwanza. Lakini ile sala ya rozari ambayo tulikuwa tunasali kila siku, ambayo ilikuwa ikitusaidia katika masomo na mengine mengi, na hata wale wote tuliosoma, pamoja na kwamba wengine hawajawa mapadre, lakini wengine wako katika shughuli nyingine nyingi tu za taifa hili, imetuzalia matunda mengi ya kanisa na ya kitaifa pia. Lakini tuliona nguvu hiyo wakati mmoja tuliibiwa pale seminarini, tukasali novena ya siku 9 ya rozari ya Mama Bikira Maria. Yule mwizi aliyoiba pale, tuliibiwa kitu kimoja kikubwa sana, sitakwenda kukitaja hapa. Tukasali novena ya siku 9, walau tu yule mwizi ajitokeze akirudishe. Lakini tulipomaliza ile rozari ya siku 9, kama waseminari wote tukiungana na mapadre, yule mwizi akakamatwa mahali fulani. Alipokuwa anapigwa, katika kupigwa na watu, alikamatwa akiiba sehemu nyingine, akataja na kile kitu alichokiiba pale seminarini. Sisi hatukuwa tunamuombea mabaya, kwa tunamuomba Mungu walau arudishe, lakini akajulikana huko huko alipo na alipigwa, aliuawa. Sisi hatujamuombea auawe. Kristo, sisi hatujamuombea auawe, lakini alienda kuuawa kwa sababu ya vitu vingine. Alipokuwa anapigwa na uawa, akataja na kila alichokiiba pale seminarini pia, kwa sababu tulisali ile novena ya siku 9. Na tulikuwa tukipenda kusali rozari kiasi cha kwamba litania ya Bikira Maria watu walikuwa wameshaishika kwa kichwa.
Anasema iko ndani ya moyo. Yote kwa Kiswahili, kwa Kiingereza na Kilatini. Nilikuwa namwambia mtu mmoja leo, alikuja pale ofisini, litania ya Bikira Maria ambayo tunaisali zamani, kwa tunaisali bila kusoma kwenye kitabu mwanzo mpaka mwisho. Na kwa sababu kipindi kile umeme ulikuwa unasumbua sumbua, tukiwa tunasali rozari jioni, maana tunasali bila saa 12:30 inaenda mpaka saa 1. Sasa umeme ukikatika, tunaendelea na rozari tu kama kawaida. Tukimaliza mtu anaanza litania, hata hana kitabu tena, kwa Kilatini, Regina Apostolorum ora pro nobis, Regina Angelorum ora pro nobis. Anasali kwa Kilatini yote anaimaliza. Kwa kweli ilikuwa ni sala yetu kuu baada ya misa takatifu. Kwa hiyo hatukuwa mbali na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye yeye alisema baada ya misa kinachofuata ni rozari, na ni ukweli usiopingika, rozari ndio sala kubwa baada ya misa takatifu. Ukiisali kwa imani, ukiisali kwa imani, sio kusali kama umelazimishwa. Maana watu wengine wanasali rozari kama wamelazimishwa, matokeo yake hawaoni matunda yake. Tukianza mwezi wa rozari hapo, unaona watu wanasali kama wamelazimishwa, wengine wanakuja hapa wanajificha. Kristo yaani anajificha ili asisali rozari. Ni mambo ya ajabu. Wengine wanakuja hapo, utakutana na mazoezi labda ya kwaya, muda wa rozari ukifika wanakimbia, wanaenda kujificha, hawataki kusali, hawataki, wanaona ni adhabu, wanaona ni adhabu. Sasa hiyo iko mpaka nyumbani. Ukimwona mtu hapa anaona kusali ni adhabu, nyumbani anasali, nyumbani anasali. Alafu watu wanasali kwa unafiki. Saa nyingine kama nipo ndo wanasali, kama sipo wasali. Inatokea wakati mwingine sipo hapa, labda niko jimboni au wapi, mambo ni mengi, narudi labda ule muda wa rozari, nakuta watu wengine wanasali rozari pale, wengine walioko hapa wanakimbia, wanaanza kujificha. Sasa unajificha nini? Shida ni nini? Unajificha nini? Sasa yani unanificha mimi. Unanificha mimi, kwani mimi ndo ninatoa neema? Unaona watu wanavyojidanganya wenyewe katika sala. Katika mambo haya ya sala, usisali kumfurahisha mtu, usisali kumpendezesha mtu, usisali kwa kujionyesha. Sali ukiwa na imani thabiti. Usisali kwa kufuata mkumbo. Wengine wanasali kwa kufuata tu mkumbo, hajui anachosali. Na ndio maana hatuoni matokeo ya sala. Mara nyingi hatuoni matunda ya sala, wala hatuoni umuhimu wake. Hatuoni umuhimu wa sala kwa sababu hatusali kutoka ndani ya moyo. Sisemi wote, ila walio wengi. Hatusali kutoka ndani ya moyo, hatusali tukiwa na imani thabiti, hatusali tukiwa tumeunganika na Mungu. Tunasali ili kumfurahisha fulani, tunasali ili kumpendezesha fulani, tunasali ili kutimiza wajibu. Mara nyingi sala zetu zinakuwa za mtindo huo, na ndio maana hatuoni matokeo ya sala, hatuoni matokeo yake, tunakuwa tu wababaishaji. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoanza mwezi wa Rozari, hebu tumuombe Mama Bikira Maria, mama wa msaada kweli, atusaidie ili tuweze kuwa watu wa imani kweli. Tumuombe Mama Bikira Maria, mama wa neema, atuombee kwa Mungu tujaliwe neema ya kupenda kusali bila kulazimishwa, bila kusukumwa na mtu yeyote. Bikira Maria angekuwa anafanya hivyo, tusingekuwa Papa leo hii. Mtakatifu Teresia mtoto Yesu ambaye tunamwadhimisha siku hii ya leo, angekuwa anafanya hivyo, asingeitwa leo hii mtakatifu. Papa Yohani Paulo wa Pili ambaye ni mwanadamu kama sisi, tusije tukasema mambo haya hayawezekaniki, ambaye aliishi maisha ya unyenyekevu wa hali ya juu akisali kweli. Angekuwa anaishi kwa usanii usanii, leo hii asingeitwa mtakatifu. Ni mtakatifu ambaye ameshafika hata Tanzania.
Wengine tulimuona mubashara, wengine wameshamshika hata mkono, lakini leo hii anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Papa. Ni mwanadamu kama sisi, lakini aliishi maisha ya fadhila za kimungu akisali kweli, na sala yake kubwa ilikuwa ni rozari pia. Kwa hiyo tusije tukaichukulia hii sala kijuujuu sana. Ukipata nafasi ya kusali rozari, sali kila siku. Na sala hii haisaliwi tu mwezi huu wa 10. Huu mwezi wa 10 ni wa msisitizo tu, umewekwa na kanisa ili kuchochea zaidi watu wasije wakasahau. Lakini kusali rozari ni kila mara, ni kila siku. Na rozari ni sala ambayo ni rahisi kusali. Hata ukiwa unasafiri, ukitoka tu hapa Dodoma kabla hujafika Morogoro, umekishamaliza rozari kusali. Lakini kuna wengine utakuta wanasinzia tu mwanzo mpaka mwisho. Wengine ni kuangalia tu movie za vita tu kwenye magari, ndio wanaona ni vitu vya maana. Lakini kumbe unaweza ukatulia pia ukasali rozari, ukamaliza, ukamwomba Mungu akusaidie. Hebu jiwekee mikakati ya kusali rozari kiaminifu kuanzia leo tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi huu. Alafu uone kama Bikira Maria asipo kuombea kwa Mungu ujaliwe neema ya kupenda kusali, sio tu rozari, ya kupenda kusali siku zote, sio sala tu ya rozari, hata sala nyingine pia. Hivyo basi Bikira Maria kama nilivyosema ameibuka kwa sababu ya dhambi. Hivyo leo hii tunasali misa hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, na tunafanya kama ndio misa yetu ya ufunguzi wa mwezi huu wa rozari, tukimwomba tuombee na sisi wakosefu, kwanza tukingwe na dhambi nyingi ambazo tunazitenda kila mara. Sisi ambao ni wakosefu tunakosa neema nyingi na baraka za Mungu kwa sababu ya kutenda dhambi. Tumuombe Mama Bikira Maria mwezi huu wa rozari atuombee tuepukane na dhambi. Hiyo ndio sala yetu kubwa, na ndio sala tunayoiomba katika rozari kila tunaposali. Tumemsikia Bikira Maria katika Injili alivyotayarishwa kumleta mkombozi ulimwenguni, na yeye akakubali kupokea wajibu huo kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, akisema, mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Nasi leo hii tumwambie Mungu, sisi ni watumishi wa Bwana na iwe kwetu kama tunavyopaswa kutenda. Tumsifu Yesu Kristo.